Mwaka unaoanza. Tunaweka mipango kwa ajili ya mwaka unaoanza. Usitake mpaka ifike tarehe 31 mwezi wa 12 usiku wa kuamkia 2024 eti wewe ndio unaanza kupanga mipango. Lazima upange mipango ya mwaka unaokuja kabla hujauvuka huo mwaka. Watu wenye maono ndivyo wanavyokwenda, wanaanza kuandaa mikakati ya mwaka ujao. Kabla mwaka hujaisha, wameshapanga ratiba zao, wameshapanga mikakati yao. Kwa hiyo mwaka unaokuja tayari wanajua nini kinachoenda kufanyika, nini kinachoenda kutokea. Kwa hiyo lazima Mungu akupe maarifa kwa ajili ya mwaka ule unaokuja, ili kwenye maisha yako ukawe ni mwaka wa baraka, mafanikio, wa kuona neema ambayo isiyokuwa ya kawaida. Sema amen. Sema tena amen. Unajua wachawi huwa wanapanga mipango ya mwaka unaokuja. Tayari wameshauona mwaka 2024 kabla we hujauona, wachawi wameshauona. Kabla we hujaingia mwaka 2024 kuweka mikakati yako, wachawi katika ulimwengu wa roho walishaingia elfu mbili yako na ishirini na nne, wakasema hatafanikiwa kwenye uchumi, walishaingia tayari. Wakasema ndoa itamsumbua, walishaingia tayari. Wakasema huduma yake haitasonga mbele, walishaingia tayari wachawi. Wakasema hakuna kukutana na watu sahihi 2024. Kwa hiyo wachawi walishaingia na sadaka zao walishatoa. Zile sadaka ndizo zitakazo zuia elfu mbili yako na ishirini na nne isiwe kama vile Mungu anavyotaka iwe. 2024, ule mwaka tunaoingia, kuna namna ambavyo Mungu alitaka uwe, kuna design ambayo Mungu alitamani ule mwaka 2024 uwe kwenye design fulani, uwe kwenye vile mwaka fulani, lakini wachawi kama wameingia huo mwaka kabla wewe hujaingia, maisha yako kiroho, maisha yako kiuchumi, maisha yako kibiashara hayawezi kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu wachawi tayari walishaweka vikao vya mwaka 2024, wakasema mwaka huu wao hawalali, wako kwa ajili ya kuweka mikakati yao, mipango imepangwa kwa ajili ya 2024. Hata kama atauona hawezi kufurahia, hata kama atavuka hawezi kufanikiwa. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanavuka kabisa 2024, wanaiona kabisa, lakini eneo la ndoa limepigwa, eneo la uchumi limepigwa, eneo la biashara limepigwa, eneo la kazi limepigwa, kwa sababu shetani aliingia mwaka wako kabla wewe hujaingia. Leo ninakutangazia, lazima nikuingize 2024 yako leo. Ninakuingiza 2024 kabla wachawi hawajaingia kukamata uchumi wako, kabla wachawi hawajaingia kukamata nyota yako, kabla wachawi hawajaingia kukamata huduma yako. Ninaanza kukuingiza elfu mbili yako na ishirini na nne, uione itakavyokuwa ya baraka. Sema amen. Sema amen. Wachawi wana akili sana. Wachawi wana akili sana. Wanafanya vitu kwa kutumia maarifa ya dunia hii. Sisi Mungu ametupa maarifa yake, lakini tunashindwa kufanikiwa kwa sababu wachawi wana maarifa ya hii dunia. Nikisema wachawi wana maarifa ya hii dunia, Biblia inasema shetani ni mungu wa dunia hii. Kwa hiyo shetani kama ni mungu wa dunia hii, ana maarifa ya hii dunia, anayo maarifa. Ndio maana tunaweza kuona shetani anaweza ama wachawi wana uwezo wa kujibadilisha na kuwa kitu fulani, na kuwa mnyama fulani, na kuwa mdudu fulani. Anajibadilisha. Anaweza akaingia kwenye nyumba yako akafanya tukio fulani, akafanya uharibifu fulani kwenye maisha yako. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu wana maarifa ya dunia hii. Lazima Mungu akupe maarifa yake. Sema amen. Yaani wakati wewe unasubiri uingie 2024 ndo uanze kuomba.
Ya mwaka 2024 wachawi walishaingia siku mingi, wachawi walishatoa sadaka siku mingi, wakasema hata kama atavuka, lakini uchumi wake hautavuka, ndoa yake haitavuka. Yaani wewe hata kama hutavuka, biashara zako hazitavuka. Kwa hiyo utafanya biashara lakini utashangaa haiendi. Utamtumikia Mungu lakini utashangaa mambo hayaendi, kwa sababu wachawi walivuka kabla yako. Sema amen. Sema amen tena. Sema amen tena. Kumaliza mwaka na kuanza mwaka ni jambo la kiroho, sio jambo la kimwili. Kumaliza mwaka na kuuanza ni jambo la rohoni, ni jambo la rohoni. Ndio maana wachawi wanavuka katika ulimwengu wa roho, wanasema vile tumevuka, huyu mama hata kama atauona atavuka, lakini uchumi wake hautavuka, biashara yake haitavuka, kazi zake hazitavuka. Kwa hiyo wachawi wameandika kabisa, huyu atavuka. Ni kweli atavuka kimwili, atauona mwaka kimwili, lakini maisha yake hayataweza kubadilika. Kwa hiyo lazima mtu wa Mungu ifike mahali uwe na maono ya tai, yaani uone kabla wenzako hawajaona, wewe umekwisha kuona. Yaani uone mwaka wako jinsi utakavyokuwa na neema, jinsi utakavyokuwa na baraka, jinsi utakavyokuwa na kuinuliwa. Yaani uone mwaka wako kabla wachawi hawajaona, kabla mizimu ya kwenu haijaona, kabla madhabahu za kwenu hazijaona, kabla miungu ya kwenu haijaona, wewe uanze kuuona, uanze kuutamalaki ule mwaka, uanze kutabiri juu ya mwaka wako. Unataka Mungu afanye nini? 2024 maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Jinsi utauona mwaka 2024, jinsi utakavyouona, jinsi utakavyouchukulia na jinsi utakavyouingia ndivyo utakavyokuwa. Sema amen. Sema amen. Angalia, Biblia inasema Musa akaonyeshwa nchi ambayo alitakiwa aende na Mungu, akaambiwa wewe, nchi ambayo ulitakiwa uiende ndio hii, ione vizuri. Akaambiwa, si umeshaiona? Ndio, ila utavuka. Kwa hiyo unawezekana ukauone 2024 uchumi wako usivuke, ila mwaka umeuona. Biashara isivuke, ila mwaka umeuona. Ndoa ikawa mateso, ila mwaka umeuona. Kwa hiyo watu wengi wanashangilia namba ikibadilika. 2024 itabadilika, utaingia vizuri, lakini mipango yako haitabadilika, maisha yako hayatabadilika, kiroho chako hakitabadilika, vitu vyako havitabadilika. Vile mwaka unabadilika, tamani Mungu akubadilishe kifikra, akubadilishe kimawazo, akubadilishe kimtazamo, akubadilishe kimahusiano, akubadilishe kwenye maeneo mengi, akubadilishe. Sema amen. Sema amen. Nimesema kumaliza mwaka na kuanza mwaka ni jambo la rohoni, lakini kwa mtu ambaye hana akili anaweza akashangilia tu akiona 2024 akaushangilia ule mwaka. Wachawi walishaandaa agenda ya mwaka 2024 jinsi itakavyokuwa. Sema amen. 2024 yani inatakiwa tupige uchumi sana. Agenda ilishawekwa kuzimu kule, tupige ndoa sana. Ukashangilia 2024 kwa sababu umeiona na ndugu zako baadhi ameiona, wameuona mwaka, lakini kuna baadhi ya vitu vikashindwa kuvuka kuja 2024. We umeuona nini ambacho hakijavuka? Kuona mwaka ni kitu kingine na vitu vyako kuvuka ni kitu kingine. Kwa hiyo lazima uone 2024 ndoa yako ivuke kwenda 2024, biashara ivuke kwenda 24, uchumi wako uvuke kwenda 24. Lakini kama utauona mwaka alafu kuna baadhi ya vitu vikashindwa kuvuka, inamaanisha 2024 yako itakuwa mbaya sana. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Kichwa changu cha somo, Sikukupa. Kinasema namna hii, andika. Kichwa changu cha somo kinasema hivi: ni mwaka wa kuiona Kaanani yangu. Ni mwaka wa kuiona Kaanani. Lazima uende Kaanani ukiwa na watoto wako, ukiwa na mali zako, ukiwa na pesa zako, ukiwa na biashara zako, ukiwa na kila kitu chako. Kaanani ni nchi ambayo ilikuwa Mungu ameweka kila kitu kwenye ile nchi. Ndio maana safari ya Musa na wana wa Israeli kuelekea Kaanani, nchi iliyokuwa imejaa maziwa na asali, ilikuwa na changamoto, kwa sababu ni eneo la baraka, ni eneo la mafanikio. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako, Kaanani yangu nitaiona leo.
Kaanani yangu nitaiona.
Lazima umwambie Mungu, nitaiona Kaanani.
Amina.
Kaanani yako kwenye uchumi uione. Kaanani yako kibiashara uione. Kaanani yako kihuduma uione. Kaanani yako kwenye mahusiano uione. Kaanani yako kwenye kila eneo uione. Sema amina.
Amen.
Utaiona Kaanani. Shetani awe amekubali au alikataa, Kaanani lazima uione kwa jina la Yesu. Sema amen. Shetani iwe alichelewesha, iwe alifanyaje, lakini we mwambie Mungu, Kaanani lazima nifike. Sema amen. Angalia Biblia vizuri. Musa mwenyewe alitamani aione Kaanani, ila watu waliokuwa nao Musa walisababisha Musa asiione Kaanani. Sema amina. Kwa hiyo wakati unatamani uione Kaanani yako 2024, unatamani uione Kaanani yako 2024, angalia sampo ya watu ambao umeambatana nao, watasababisha ufike Kaanani au watasababisha uishie njiani? Kwa sababu watu waliokuwa nao Musa walisababisha Musa asifike Kaanani. Kaanani ya Musa hakuiona, alionyeshwa tu akaambiwa Kaanani ni ile pale, ila wewe hautaenda. Sema amen. Sema tena amen. Usimchukulie Mungu ni mtu tu wa kawaida. Wala maombi yako yasikudanganye sana. Mungu ni mtu mwingine kabisa. Angalia, Mungu alizungumza na Musa vizuri. Musa alipata neema ya kumuona Mungu japo sio kwa uso, ila alipata neema ya kumuona Mungu. Alipata neema ya kumsikia Mungu vizuri. Yaani kama vile naongea na wewe, Musa alipata hiyo neema ya kumsikia Mungu kabisa, ya kuongea na Mungu kabisa. Musa alipata hiyo neema. Lakini wakati wa safari ya Musa na wana wa Israeli, Mungu akiwa anawaongoza, kulitokea mambo mengi kwenye ile safari. Kulitokea changamoto nyingi kwenye ile safari. Ilifika mahali Musa amekasirika. Ilifika mahali Musa alirudi mlimani kwenda kufanya maombi. Alifanya maombi kule mlimani, akafanya maombi siku nyingi sana. Akarudi Musa, akakuta wana wa Israeli wametengeneza ndama. Musa akakasirika. Musa akapiga zile amri 10 zikapasuka pasuka, Mungu alizokuwa amempa Musa. Ikabidi Musa, ile safari yake ilikuwa ni ngumu, akarudishwa tena mlimani, akaenda akapiga siku nyingine tena kule mlimani akakaa. Lakini Musa akapewa maelekezo mengine, akashuka tena na zile amri nyingine 10 ambazo Mungu alimpatia kule mlimani tena. Musa akashuka nazo. Safari ya wana wa Israeli ikaendelea hapo. Wanakutana na vikwazo, lakini Musa anaendelea kuwatia moyo. Safari inakwenda. Mungu amekasirika, anamwambia Musa, acha niwaue hao watu wote, nikufanye wewe kuwa taifa kubwa. Lakini Musa anakataa. Musa anamwambia, wewe ni Mungu gani sasa kama mwenye hasira namna hii? Wewe ni Mungu wa namna gani unakuwa unakasirika? Wewe unakasirika kwa ajili ya watu wako, wewe ni Mungu wa namna gani? Basi kama unataka kuwaua hawa watu, anza kuniua mimi. Mungu akaona huyu jamaa ana ufahamu na ana akili, wakaendelea kusafiri na Musa. Musa naye alikuwa na hasira kwa ajili ya vile vituko ambavyo wana wa Israeli Walikuwa wanafanya, akakasirika sana. Kafika mahali watu hawana maji, watu wana kiu. Mungu anampa maelekezo Musa, chukua vile wazee fulani, alafu uende pale utakutana na mwamba, ule mwamba upige mara moja, maji yaweze kutoka, watu wanywe. Akafika Musa pale, ule mwamba akaupiga mara mbili, maji akatoka. Sasa Mungu alimwambia Musa apiga mwamba maji yatoke, piga mara moja. Musa akapiga mara mbili. Hiyo Mungu haikumsumbua, maji yakapanda, watu wakanywa, kiu ikaisha, safari ikaendelea. Biblia inasema kafika mahali Mungu akamwonyesha mji Musa, akamwambia mahali unajua tunakwenda Musa ni pale, wana wa Israeli itakuwa wafikishe pale, lakini sasa kwa sababu ya vile vitu nilivyokuelekeza wewe ukashindwa kuvifanya, safari yako haitaweza kukamilika, itabidi iishie hapa. Ita nikwambie, unaweza kuwa unaomba sana, unaomba sana kabisa, nalala kanisani, natoa sadaka zako, unakesha milimani. Neno moja tu likasababisha usione Kanaani. Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo sana, ila kina mambo makubwa sana. Kinaweza kikakuharibia mahusiano yako na Mungu na ndugu na watu. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Angalia, Musa ametoka mbali na Mungu. Musa amewahi kuongea na Mungu. Musa amewahi kukaa mlimani siku nyingi sana, amekaa mlimani pale, lakini angalia kitu kidogo tu ambacho Mungu alimuelekeza, ambacho Mungu alimpa Musa akiwa mlimani. Alafu Musa aliposhuka akakuta watu wametengeneza ndama. Musa alikasirika sana, akaona hata hizi amri 10 Mungu amenipa sasa zina maana gani sasa? Akazipasua pasua kwa sababu alikasirika. Lakini Mungu hakumwacha, akamuita tena mlimani, akakaa siku nyingi tena, baadaye akarudi tena, lakini safari ikaendelea. Musa na Mungu na wana wa Israeli wakaendelea kusafiri. Mungu akaendelea kumpa maelekezo ya watu, akamwambia Musa, hapa piga hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Musa akaendelea kupewa maelekezo, akaendelea kusafiri na watu wa Mungu. Lakini ilipofika mahali Mungu anamwambia Musa, sikiliza, Kaanani ile pale, ila wewe sidhani kama utavuka. Hebu angalia Musa alikuwa na shida gani? Musa alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu kupita kawaida. Biblia inasema kaburi la Musa, mahali Musa amefia, yaani Musa alizikwa na Mungu eti. Yaani Mungu ndo aliyefanya msiba wa Musa. Mungu ndo aliyemzika Musa peke yake. Yaani Musa hakuzikwa hata na ndugu zake, hakuzikwa na mtu yoyote. Mungu alimaliza, yaani ishu ya Musa Mungu aliimaliza mwenyewe. Hakuna mtu ambaye alihudhuria, hakuna ndugu, hakuna jirani, hakuna mtu yoyote. Ishu ya Musa ilimalizwa na Mungu mwenyewe. Kwamba kwa sababu wewe hukutii, basi mimi na wewe tutamalizana. Kwa hiyo Mungu unaweza ukasafiri naye kwa muda mrefu, alafu Mungu sifa yake ni mvumilivu, akakuvumilia tu na matukio yako akakuvumilia na vitu vyako akakuvumilia, lakini mwisho wako ukawa mwisho mbaya. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kwa hiyo lazima mwambie Mungu ni mwaka wa kuiona Kaanani yangu kwenye eneo gani? Kwenye uchumi wangu, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye huduma, uione Kaanani. Usije tu kanisani kupoteza muda. Mwambie Mungu 2024 leo ninaingia mwaka 2024 kabla wachawi hawajaingia kustopisha mipango yako. Sema amen.
Amen.
Ndio maana ya kukwambia andaa mahitaji yako. Andaa mahitaji yako. Mahitaji uliyoandaa ni ya mwaka 2024. Sema amen.
Amen.
Mipango yako ya mwaka 2024. Yawezekana kabisa unataka uwe na kampuni 2024.
Yawezekana kabisa unataka uwe na magari 2024. Yawezekana kabisa unataka Mungu akupe ndoa 2024. Yawezekana kabisa unataka biashara 2024. Yawezekana kabisa unatamani Mungu akukutanishe na watu sahihi 2024. Yawezekana kabisa unataka kuinuliwa kwenda viwango fulani 2024. Hiyo ni mikakati yako ya mwaka 2024. Yaani leo tunaingia 2024. Sema amen. Kwa hiyo mawazo yako yasiwe 2023, anza kuyahamisha kuyapeleka 2024. Mtazamo wako uanze kuona 2024 yako jinsi itakavyokuwepo. Sema amen. Yaani mtazamo ulio nao peleka 2024. Mawazo yako, maono yako, fursa zako zielekeze 2024. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Yaani, na kwenye mikakati mingine ambayo wameweka wana majina, na kwa sababu wana majina, kuna mapepo watakaodili na uchumi. Mwaka huu 2024 nataka mkamate uchumi wa huyu dada anaitwa Monica, uchumi wake muushikilie. Kwa hiyo kuna pepo wataagizwa. Kazi ya wale pepo hawashughuliki na ndoa, uchumi. Ndio maana mtu anaweza akalipuka pepo ukamwambia wewe uko hapa kwa ajili ya nini? Anasema "Ah, mimi sidili na ndoa, ndoa ya huyu dada wala mimi sipo kabisa. Wewe unadili na nini? Mimi nipo hapa kupiga uchumi wake. Ndoa mimi sijawahi kugusa. Kuna watu wanaodili na hii ndoa, lakini sio mimi. Umeshaona pepo alivyo? Yaani anakueleza ukweli, mimi sidili na ndoa ya huyu mtu, mimi nadili na uchumi wake. Wako pepo walioshikilia hilo eneo la ndoa, mimi sikupewa hilo eneo. Ndio maana Biblia inasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu, wakuu wa giza, wakuu wa giza. Tunaposema juu ya wakuu, maana yake kuna pepo wako kwenye level fulani, mashetani wako kwenye level fulani, wako kwenye viwango fulani, yaani kuna level ambazo wako. Kwa hiyo pepo, kuna pepo ambaye anaagizwa nenda pale kapige tu eneo la afya, nenda kapige afya tu, afya tu, wewe usiguse kitu kingine, wewe ni afya tu. Yaani mwaka huu huyu mama akiuona 2024 we piga afya, hata kama ataiona, ila we dili na afya. Na kuna pepo kwa ajili ya we kukosa amani, yaani uko kanisani lakini huna amani, yaani kazini pale unafanya biashara yako ila huna amani. Ukienda nyumbani yani huna amani, yaani ukimwona mme wako, yaani ukimwona mke wako huna amani, yaani popote utakapokuwepo huna amani. Mtumishi, toka nimeuona 2024 sina amani kabisa kwenye maisha yangu, yaani natamani nife tu, yaani hata gari nigonge mimi nifie mbali. Yaani naona mtumishi, mimi sina faida yoyote kwenye hii dunia. Kumbe kuna pepo imetumwa, kazi yake huyu dada asiwe na amani, na huna amani. Sema amen. Pepo jingine linaweza likaagizwa kwako, yaani huyo akiwa ibadani tu, ye ule ujumbe ambao utamvusha ye, mpeni usingizi. Ndio maana sio wanaosinzia wote kanisani eti wamechoka, eti ni kazi jana usiku, ile kazi ya jana yani ndio ipiga jana. Jana nilikuwa night eti, kumbe hamna cha night. Yani kuna pepo la usingizi, yaani hakuna taarifa yoyote wewe kuipokea itakayokuvusha wewe pale, ule ujumbe wa kukuvusha wewe unakoroma. Mtumishi anasema tunaanza maombi jamani, muda tuna haya tunatoka. Yaani leo sijamuelewa mtumishi kabisa, yaani nilikuwa nimechoka, yaani hii kazi ya night inanichosha sana. Mimi kila nikiingia kanisani lazima nisinzie. Kumbe ni pepo la usingizi umeshatumiwa. Inamaanisha wewe ukiwa kwenye ibada hautakiwi upokee chochote.
Kwa nini? Unatakiwa uendelee kuteseka. Yaani vile na wachawi wanatafsiri, wanasema vile atasinzia ibadani na uchumi wake utasinzia na biashara zake zitasinzia na kila kitu kwenye maisha yake kitasinzia. Kwa hiyo kila kitu utafanya wewe kitafeli. Kwa nini? Sababu umeshatumiwa roho ya usingizi. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Natamani Mungu anapokuingiza 2024 uone baraka.
Amen.
Uone mafanikio.
Amen.
Uone kuinuliwa, uone kutofautishwa.
Amen.
Uone kukubalika. Sema amen. Ninaamini kila mtu ana mahitaji yake ya kuingia nayo 2024. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Yaani hata maombi yako utakayoanza kuyaomba leo na siku zote na mwaka unaokuja, anza kuomba maombi tofauti na unayoyaomba mwaka huu. Anza kubadilisha maombi, anza kubadilisha mtazamo wako, anza kubadilisha maono yako, anza kubadilisha mtazamo, mtazamo wako ubadilike. Mipango yako kama ilifeli mwaka huu, mwambie Mungu, mwakani mipango yangu lazima ifanikiwe. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Badilisha, badilisha mtazamo wako. Kwa nini? Tunaenda kuingia 2024, ni mwaka wa kuiona Kanaani. Kwa hiyo natamani uione Kanaani yako kibiashara, Kanaani yako kihuduma, Kanaani yako kwenye uchumi, Kanaani yako kwenye kila eneo, ukaone tofauti kwenye maisha yako. Sema amen. Nisomee Torati 34 mstari wa kwanza, naomba usome. Biblia inasemaje? Kumbukumbu la Torati 24 na mstari wa kwanza. Ukinisikiliza kwa makini, kuna vitu utapatapata alafu vitakusaidia. Biblia inasemaje hapo? Torati 34. Kumbukumbu la Torati 34. Umeuona? Umefika hapo? Yaani mtu yeyote akifika asome. Torati 34 mstari wa kwanza.
Nitasoma.
Karibu.
Musa akapanda kutoka uwanda wa
Musa akapanda kutoka wapi?
Uwanda wa Moabu
Uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo, hata kilele cha Pisga, kukabili Yeriko.
mpaka mlima Nebo, hata kilele cha Pisga, kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote.
Wakati nimefika Israeli, vile nilifika hapo mahali Musa alikufa, mahali Musa safari yake iliishia, nikafika pale kwenye ule mlima. Yule ambaye alikuwa ni mkalimani wetu akawa anatuambia Musa alipofika hapa akasimama hapa, Mungu akamuonyesha Kaanani. Kwa hiyo pale tulipokuwa tumesimama tunaiona Kaanani mbele pale, nchi iliyojaa maziwa na asali. Akatuonyesha yule mkalimani wetu, akatuonyesha, akatuambia mnaona kule kule ndo Kaanani. Kwa hiyo Musa akati anasafiri na wana wa Israeli alifika hapa, Mungu akamuonyesha Musa, akamwambia unapaona Kaanani? Akamwambia yeye, akamwambia hii ndo nchi ambayo niliwaahidi baba zako ya kwamba nitawapatia, lakini wewe hautavuka, wewe hautavuka. Wewe umeiona lakini hautavuka. Kwa hiyo safari ya Musa iliishia pale. Kamuuliza kama safari ya Musa iliishia hapa, inamaanisha Musa alifia hapa. Akasema yeye. Nikamwambia sasa, kama Musa alifia hapa, inamaanisha hamna alama yoyote inayoashiria kwamba kaburi la Musa lilikuwa hapa ama Musa alizikiwa hapa. Akasema hakuna. Ishu ya Musa Mungu mwenyewe aliimaliza. Kwa hiyo kaburi la Musa hatujui. Ni tofauti leo naweza nikakupeleka kwenye kaburi la Ibrahim, nikakuonyesha hili ndo kaburi la Ibrahim, nikakuonyesha hili ndo kaburi la mfalme Daudi. Mimi kaburi la mfalme Daudi nilipiga nalo picha, nafikiri kwa kule kwenye laptop yangu nilipiga nalo picha, Lakini kaburi la Musa halikuonekana, halikuonekana kabisa. Kwa hiyo Musa ni kama Mungu alimzika mwenyewe, yaani Musa kaburi lake halikuwahi kuonekana kabisa. Sema amen. Kwa hiyo niliposimama pale nikawa namwambia Mungu, kama Musa aliishia njiani, safari ya Musa iliishia hapa, kwa jina la Yesu ninavunja hiyo roho. Mimi sitaishia njiani, kwenye uchumi sitaishia njiani, kibiashara sitaishia njiani, kihuduma sitaishia njiani, kimaono sitaishia njiani, kimtazamo sitaishia njiani.
Amina.
Kama Musa aliishia njiani, basi mimi nisiishie njiani kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Na wewe hautaishia njiani kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Utafika kwenye maono yako, utafika kwenye ndoto zako, utafika kwenye hatima yako.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Nisomee hapo, Biblia inasemaje?
Bwana akamwonyesha nchi yote
Bwana akamuonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani na Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya nini?
ya Gileadi hata Dani na Naftali yote na nchi ya Efraimu, Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi, Ya magharibi, na Gebu na uwanja wa bonde la Yeriko na uwanda uwanja wa bonde la Yeriko,
Ya magharibi na Gebo na, u, na nini na uwanja wa bonde la Yeriko. Endelea.
mji wa mitende hata mpaka Soari.
Mji wa mitende hata mpaka Soari.
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowaapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
hii ndiyo nchi niliyowaapia niliyowaapia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, nikisema
Mwambie mwenzako hivi, kuna nchi ambayo tunaelekea.
kuna nchi ambayo tunaelekea,
Mwambie tena, kuna nchi tunaelekea.
kuna nchi tunaelekea.
2024 ni nchi ambayo unaielekea, unaelekea Kaanani yako, unaelekea kwenye baraka zako.
Amina,
Kwa hiyo lazima uelewe mahali ninapoelekea lazima nikafanikiwe. Sema amen.
amina, amen, amina.
Sema tena amen. Sema tena amen. Mungu akamwambiaje Musa?
Nikisema,
Rudia pale. Mungu akamwambia Musa,
Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowaapia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako.
Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowaapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nikisema hivi, nitawapa wazao wako.
Basi nimekuonyesha kwa macho yako,
Basi nimekuonyesha, nimekuonyesha 2024 kwa macho yako, nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka.
lakini hutavuka huko.
Angalia, angalia Musa anavyoambiwa na Mungu, nimekuonyesha nchi ambayo baba zako wataenda, ijayo maziwa na asali, ina baraka tele, lakini wewe Musa hautavuka, ila nimekuonyesha. Kwa kuna baadhi ya watu watauona 2024, wataona kabisa, wakifikiria kwamba kuuona mwaka ndo wamevuka, kumbe umeuona, lakini uchumi wako ukabaki. Umeuona elimu ya watoto wako ikabaki, umeuona biashara zako zikabaki, umeuona mahusiano yako yakabaki, umeuona mwaka, lakini vitu vyako vikabaki. Sema amen.
Amina,
Lazima uone mwaka uvuke.
amina,
Nimeuona 2024, nimevuka pamoja na watoto wangu, nimevuka pamoja na uchumi wangu, nimevuka pamoja na biashara zangu, nimevuka pamoja na ndoa yangu.
amina, amen, amina, amen,
Nimesema ratiba ya 2024 wachawi wamekwisha kuiandaa, yaani wako nayo kwamba ataona mwaka huu, atauona kabisa, ila kuna baadhi ya vitu havitavuka. Hata kama akiiona 2024 asivuke kibiashara, asivuke kiuchumi, asivuke kimahusiano, asivuke kihuduma, asivuke kwenye eneo lolote. Kwa hiyo utauona 2024 utaushangilia na utakutana na baadhi ya ndugu jamaa na marafiki watakwambia hongera, Bwana ametukutanisha tena 2024, lakini ni kwa jinsi ya mwili tu, kwa jinsi ya rohoni kuna vitu havijavuka, ila umevuka kimwili, lakini kwa jinsi ya roho haujavuka, ila umevuka kimwili. Tutakutana 2024 kwa jinsi ya mwili, lakini kwa jinsi ya roho kuna vitu havijavuka na Wewe. Kwa hiyo lazima uelewe shetani, wakati wewe unausubiri 2024 tarehe mwezi wa 12 tarehe 31 kuamkia tarehe 1 usiku wa mwaka mpya uanze kuushangilia. Wao wanashangilia kwa sababu walishakamata nyota yako, walishakamata uchumi, walishakamata biashara, walishakamata huduma, walishakamata maono yako. Wanasema amevuka tu kimwili, anaushangilia kimwili, lakini kwa jinsi ya roho hakuna kitu ambacho kitaenda kwenye maisha yake. Kwa hiyo unashangaa huko 2024 lakini biashara zimegoma. Jamani, bora mwaka uliopita ise, mwaka huu umekuwa mgumu sana. Mgumu kwa sababu huna maarifa. Unapokosa maarifa ya Mungu, mwaka wako lazima uwe mgumu, biashara lazima ziwe ngumu, huduma lazima iwe ngumu, ndoa lazima iwe ngumu, kila kitu lazima kiwe kigumu. Sema Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Angalia maandiko yanasemaje. Musa anaonyeshwa nchi. Angalia, hii ndio nchi ambayo niliwaapia baba zako ya kwamba watafika hapa. Ni nchi iliyojaa maziwa na asali, ina baraka ya kila aina. Mimi nimekuonyesha tu wewe Musa mwanangu, lakini kwenda kule kwenye ile nchi hapana, wewe hutavuka. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukauona 2024 kwa macho haya ukasema nimevuka 2024 kwa jinsi ya maisha yako yakabadilike, maombi yako 24 yakajibiwe kwa damu ya Yesu. Sema amen. Kuna vitu usipovishughulikia hauwezi kufanikiwa. Yaani kuna vitu usipovishughulikia, yaani kuna vitu visikutokee wewe ukakaa tu ukasema ah, labda ni kawaida tu. Sio kawaida. Yaani wewe unatakiwa usafiri na ndege, uachwe wewe, asafirishwe mganga wa kienyeji, hiyo tu ni kawaida. Yaani uachwe wewe, asafirishwe mganga wa kienyeji. Mwaka wa 2024 ukaione Kaanani yako 2024 ukaifurahie. Kwa hiyo tutayaombea yale malango yako ya uchumi, yale malango ya baraka ambayo adui atakuwa amekaa pale, tunamuondoa adui kwenye hayo malango ili uweze kufanikiwa.
Amina.
Sema amen.
Amina. Niliyowaapia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako.
Niliyowaapia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako.
Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko.
Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko.
Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni.
Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika. Nani amemzika? Nani amemzika? Soma hapo vizuri. Nani kamzika?
Bwana.
Yaani ishu ya Musa ilimalizwa na Mungu. Biblia inasema akamzika. Yaani Musa akafa, alafu alipomaliza kufa Mungu akamzika. Sema amen. Lakini Mungu alimuonyesha, kaambia Kanaani ile pale, lakini Musa hautavuka wewe, uione tu lakini hautavuka. Ninakutabiria leo utauona 2022 na 24 na utavuka kwenye uchumi wako, utavuka kimahusiano, utavuka kihuduma, utavuka kimaisha, utavuka kwenye kila eneo la maisha yako.
Amina. Amen. Amina. Yes. Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hebu mwambie shetani, nitaona 2024 na nitavuka na uchumi wangu, nitavuka na biashara, nitavuka na ndoa yangu, nitavuka na watoto wangu, nitavuka na vijana wangu, nitavuka na kazi zangu, nitavuka na kila kitu changu.
Taona nitavuka na uchumi, nitavuka na biashara, nitavuka na ndoa yangu, nitavuka na watoto wangu, nitavuka na vijana wangu, nitavuka na kazi zangu, nitazunguka na kila kitu changu.
Sema amen.
Amen.
Nataka uone na uvuke kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Uone na uvuke kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Mwambie shetani, nitauona, nitauvuka, na malango yangu yatakuwa wazi daima.
Shetani nitauona, nitauvuka, na malango yangu yatakuwa wazi daima.
2024 malango yangu hayatafungwa, mchana hayatafungwa, wala usiku hayatafungwa, na kupitia malango nitabarikiwa.
2024 malango yangu hayatafungwa, mchana hayatafungwa, wala usiku hayatafungwa, na kupitia malango nitabarikiwa.
Pigia Bwana makofi mengi.
Yes. Amina.
Haleluya!
Amina.
Nataka uvuke, uone mwaka, uvuke mwaka.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Na malango yako yawe wazi.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kitu ambacho nataka ubadilishe, badilisha hapa.
Amina.
Mwambie mwenzako badilisha hapa.
Badilisha.
Sema amen. Wana wa Israeli walivuka kimwili, ila wakubadilisha fikra zao. Ndio maana wakikutana na mateso tu kidogo, wanamwambia Musa, ni bora tungewatumikia Wamisri. Hapa haijabadilika kuliko kufia wapi? Jangwani. Bora tuwatumikie Wamisri kuliko kuja kufia hapa. Lakini ukibadilisha hapa, utaendelea kusonga mbele. Sema amen.
Amina.
Utaendelea kumtafuta Mungu. Sema amen. Kwa hiyo Mungu kabla hajakubariki anaanza kubadilisha mawazo yako, yaani mtazamo wako, kufikiri kwako, kuona kwako.
Amina. Amen.
Yaani Mungu anabadilisha badilisha anabadilisha badilisha ili uone tofauti na watu wengine, ili uwaze tofauti na watu wengine.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Hauwezi ukaenda kwenye baraka alafu unawaza kama zamani.
Ndio. Hapana.
Yaani uko Kaanani unawaza nitaumwa tumbo tena nini, alafu uko Kaanani ule uvimbe kweli utakuwa umeisha, unajishikashika hivi hivi, ule uvimbe utakuwa umeisha kweli? Yaani uko Kaanani. Mungu anataka unapoingia Kaanani unajua uvimbe hamna, madeni hamna, mateso hamna, uchawi hamna, ushirikina hamna. Wewe unaendelea kutoboa na kusonga mbele. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo badilisha fikra zako ziendane na eneo ambalo Mungu anataka uwepo. Sema amen.
Amina.
Mwenye simu azime, sema amen.
Amen.
Badilisha fikra zako ili ziendane na mahali Mungu anataka uwe. Mungu ni kweli anataka kukubariki. Unaandaa tu mahitaji yako kiholela holela. Nimesema mahitaji, andaa mahitaji, yaombee. Ombea mahitaji yako, ombea ndani ya wiki moja, ombea mahitaji yako. Kwa hiyo ukishayaandaa yaombee. Unataka Mungu 2024 afanye nini? Anipe gari, anipe nyumba, anipe kiwanja, anipe sijui nini. Umeshaelewa? Andaa mahitaji yako na kile kiwanja ambacho unakipenda, nenda leo kakanyage pale. Biblia inasema Mungu anamwambia Musa, mahali zitakapokanyaga nyayo zako nimekupa. Nenda kakanyage pale, mwambie Mungu, hichi kiwanja ni cha kwangu, hakitauzika.
Amen.
2024 huu ndo mji wangu, hili ndo eneo langu, parking yangu itakuwa pale, japo sijakimiliki kimwili, ninaanza kukimiliki katika ulimwengu wa roho. Hili ndo eneo la parking, gadeni yangu itakuwa pale, magari yangu yatabaki hapa, nyumba yangu itakuwa kwenye mkao huo. Unakitamkia maneno pale na unamwambia Mungu, umetupa mamlaka, umesema litakalofungwa duniani limefungwa na mbinguni. Vile nimekanyaga mahali hapa, hichi kiwanja ninakimiliki, ninakifunga, hakuna mtu atakiona. Mimi nikipata pesa nikikanyaga hapa, ninakifungua na kukinunua. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Haleluya.
Amina.
Imani bila nini?
Matendo imekufa.
Imefanyaje?
Imekufa.
Hey. Yaani wewe unasema tu na imani, na imani, na imani, na imani, hamna matendo, na imani, na imani. Imani itakusaidia nini? Imani haiwezi ikafanya kazi kama hakuna matendo. Imani na matendo ni pacha, ni vitu vinaendana. Weka imani kwenye matendo. 2024 nataka gari. Kitoka hapa wiki hii ukipata muda, nenda ingia showroom wanauza magari, mwambie yule muuzaji anakukaribisha pale, karibu bwana, na wana nidhamu, karibu sana, hata kama vile, ila vaa smart ili uonekane kwamba kweli huyu mtu kweli anataka gari. Sema amen. Ukifika pale unakaribishwa, karibu karibu karibu. Unauliza hii Volkswagen ni shilingi ngapi? Milioni 200. Itanifaa kweli? Hebu fungua ndani nione ni kaje. Anakufungulia, anakuonyesha, anakueleza. Tazamo, badilisha mawazo ili Mungu akupeleke mahali ambapo unatakiwa uwe.
Amen. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Lakini usipobadilisha ufahamu, utaomba maombi kuanzia Januari mpaka Disemba, Hakuna mabadiliko. Sema amina.
Amina.
Takiwa uombe na uone matokeo. Uombe na uone nini?
Matokeo.
Shauri yako. Wewe njoo kanisani poteza muda, shanga shangaa, mwaka unaenda shanga shangaa, miaka inarudi shanga shangaa, watu wanafanikiwa, wanakuacha hapo. Badilisha ufahamu. Inua imani yako. Mwambie Mungu, mwaka huu ninafanya vitu kwa vitendo. 2024 ninauingia kwa imani, na sio imani tu, nitafanya vitu kwa vitendo. Nataka mwaka huu nibarikiwe. Nataka mwaka huu maisha yangu yabadilike. Nataka mwaka huu muonekano wangu uwe wa tofauti kabisa. Kwa nini? Nataka unibariki. Sema amen.
Amina.
Wangapi wanataka wasifanikiwe kabisa? Wangapi wanataka wafanikiwe?
Amen.
Mtafute Mungu. Kuwa na bidii, tafuta Mungu.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kuwa na bidii ya kufanyaje?
Tafuta Mungu.
Hem, simama mama. Mungu wangu. Uwe na bidii ya kufanyaje? Tafuta Mungu kwa bidii zote. Mungu ananionyesha cha kwanza uchungu. Cha kwanza
Kweli.
uchungu, lakini kwenye moyo. Moyo wako umejawa na majonzi, huzuni, kilio, uchungu. Alafu mbili, na kuona unakimbia. Yaani unakimbia ni kama mtu ambaye anatamani kuondoka. Yaani ushawahi kuona mtu anahama mkoa anaishia? Na kuona hivyo. Yaani kama mtu anaishia zake. Yaani nakuona unakimbia lakini mtu anaondoka kabisa. Anahama, anaishia. Naona uchungu afu naona unaondoka. Sasa mimi nikihubiri najiuliza, unaondoka unaenda wapi? Unaondoka unaenda wapi? Hivyo unaondoka unaenda wapi? Yaani najiuliza, kwa nini anaondoka? Anaondoka anaenda wapi? Nne, iwe ya majonzi, iwe ya kilio, iwe ya vita, iwe ya fitina, hivyo naona. Alafu nikiwa nazungumza hizi habari za 2024, ninaona shida kwenye tumbo inazunguka mpaka kwenye kiuno.
Kweli, mtumishi wa Mungu.
Ni kweli? Ya, shida inakutoka kwenye tumbo inakuja mpaka kwenye kiuno. Lakini kuna mama hapa namuona. Huyu mama huyu sio mtu mzuri. Huyu mama. Mama. Alafu huyu mama sio mtu mzuri. Lakini naona mama huyu, alafu naona mtu kama mdada. Sasa sijui ni mtoto wake, sijui ni nini, mimi sijui. Ila naona mama alafu naona mdada. Kuna vita unapigwa, lakini kuna watu kama wameshirikiana. Yaani naona hawa watu wanaokupiga vita hawako wenyewe. Naona kama kuna kaushirika fulani wameambatana, ni kama watu wanapiga. Na mpaka dakika hii Mungu ananionyesha, mpaka dakika hii Mungu ananionyesha kwanza naona miguu yako miwili, mguu mmoja. Miguu yako miwili, mguu mmoja. Mmoja sijui ni wa kushoto hivi, lakini huu mguu ni kama kuna maumivu fulani, kama sindano fulani.
Wa kulia.
Ni wa kulia eh? Ya, kama sindano fulani inapita kwenye huu mguu. Na ninaona hii sindano vile inapita maumivu fulani, alafu ninasikia watu wanasema hivi, vile anaona maumivu kwenye huo mguu, maumivu ndiyo maumivu atakao kuwa nayo kwenye maisha yake. Kwa hiyo wewe maisha yako yangekuwa tu ni ya maumivu, maumivu, mahusiano maumivu, yani hivyo ukifanya biashara maumivu, kila sekta ya maisha yako maumivu. Yaani naona maumivu tu.
Kweli.
Moja, mbili. Moja, mbili. Moja, mbili. Moja, mbili.
Mbili, moja, mbili, yeah.
Mbili. Moja. Mbili.
Shakarabasaka yandesete. Moja, mbili. Unatoa ngapi?
Mmoja.
Moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili. Mama yuko wapi?
Yupo.
Yuko wapi?
Yuko hapa Arusha.
Ndio mwenye mtoto huyo.
Ndio.
Moja, mbili. Unajua naona ndoa hizi. Moja, mbili. Moja, mbili. Yaani naona ndoa hizi.
Alishakuwa na mke.
Aha. Umesema vizuri. Naona ndoa mbili sasa. Nitakueleza ndoa ya pili ilivyo. Wewe ndo mke wa kwanza?
Hapana.
Wewe ndo wa pili sasa.
Hapana.
Wewe ni wangapi?
Alishazaa na wanawake wawili Mombasa.
Basi chacha usimalizie. Nakueleza. Moja, mbili. Moja, mbili. Jamani, namba mbili inanitesa. Moja, mbili. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? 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 Nakusemesha. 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 Nakusemesha wewe mwanamke, wewe ni nani? Utaniambia a. Nakusemesha kwa mara ya pili na ya tatu. Haya, anza kuongea. Wewe ni nani? Nimepewa hii mamlaka na kusemesha. Anza kuongea. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Anza kuongea, usinipotezee muda. Ehe. Wewe ni nani? Anza kuongea, usinipotezee muda. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Na uko kwa ajili ya nini? Sema haraka. Ehe, uko kwa ajili ya nini? Haraka haraka ongea, nataka nihubiri nimalizie. Ehe, uko kwa ajili ya nini?
Nimalize tu.
Eh?
Nimalize tu.
Aha, wewe ni nani? Umetokea wapi?
Hamna.
Umetokea wapi? Sasa mimi nakuja ulikotokea.
Wapi?
Nakuja ulikotokea.
Wapi?
Nakuja ulikotokea.
Njoo.
Nakuja.
Njoo.
Ninakuja.
Njoo.
Ninasafiri kwenye ulimwengu wa roho. Ninasafiri kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye mahali amezaliwa huyu dada. Vile mahali amezaliwa, ninasafiri katika ulimwengu wa roho.
Watatu.
Yes, ninakuja kwenye ulimwengu wa roho. Yes, kwenye ulimwengu wa roho. Huyu baba akafunga ndoa na huyu dada. Kwa ngoja, ngoja, usinipeleke huko.
Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Usinipeleke huko. Ninakuja kwenye ulimwengu wa roho. Naona watu watatu. Alafu naona pete. Ngoja, wewe usinipeleke huko. Usitaki kunipeleka mahali ambapo mimi sitaki kwenda. Alafu naona kitu kama chungu.
Ndio, ndio.
Alafu naona kitu kama chungu.
Ndio.
Alafu naona jina la huyu dada kwenye chungu.
Ni kweli kabisa.
Alafu naona jina mwanamke.
Ndio, ndio, ni ndugu zake.
Watu wako watatu.
Ndugu zake na baba yake.
Yeah.
Ndugu zake na baba yake wanamtaka huyu.
Uchawi wa kinao huko ndani ya familia. Nisikilize.
Huyu ana nyota kubwa, ndo anainua familia.
Nisikilize. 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 Anafanya biashara ya kuku lakini haina maana yoyote.
Ndio, ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na sio biashara yake.
Ni kweli.
Ila huyu dada kuna kipindi Mungu alikuwa anataka kumconnect ama kumkutanisha. Naona watu weupe mbele yake.
Ndio. Ndio, ndio, wako wengi, wako wengi sana.
Mbele ya huyu dada naona watu weupe. Naona watu weupe mbele yake. Lakini naona ni mtu anasafiri safiri nchi nyingi.
Ndio. Hataki kukaa Tanzania.
Sio nchi moja. Sio nchi moja.
Hatainua familia, hatainua familia yake, haitakiwi.
Sio nchi moja. Sio nchi moja.
Ile familia hapana, haitakiwi kuinuka.
Sio nchi moja. Sio nchi moja. Na kitu ambacho Mungu ananionyesha sahihi, Mungu ananionyesha sahihi, huyu mama alishazikwa muda mrefu sana.
Ni kweli tushamzika, ni kweli tu kwa sababu anamjua Mungu, bila Mungu wake wake anamjua Mungu sana, ameonyeshwa mambo mengi sana, ameonyeshwa.
Anaishi tu kwa neema ya Mungu. Yes, kwenye hiyo neema anaishi. Kwenye neema hiyo anaishi. Lakini kwa kifua cha huyu mama kuna shida, ila haijatokea na hajui kama kuna shida.
Ndio, bado hajui.
Na huyu dada ana shida kwenye ziwa la kushoto na haijatokea na hajui kama ina shida.
Ndio, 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 bado hapana.
Ila kwenye kiuno chake kuna shida, na tumbo limemwambia kuna shida.
Anaumwa sana na mgongo. Ah, hata mtoto yenyewe tulikuwa tusimpe, ni neema ya Mungu tu.
Unasema
Ah, tumeua watoto wengi sana.
hatima yake mmeishikilia.
Ndio, huyo mtoto ni neema, bila hajasimama tusi. Huyo mtoto huyo ni jembe.
Ninasafiri, niko kwenye kijiji, niko kwenye kijiji, niko kwenye kijiji, niko kwenye kijiji, niko kwenye kijiji.
Ah. Ndio Usukumani, ndio. Ndio Umilimbi, ndio. Ndio kijiji cha Umilimbi. Ndio, ndio.
Zema karabasiki, nipo kwenye kijiji, niko kwenye kijiji.
Ndio.
Ninaona vitu viwili mmezika tofauti.
Ndio.
Naona vitu viwili mmezika tofauti.
Ndio.
Yaani jina la huyu mmezika liko kwenye chungu, lakini huyu naye mmemzika, ila anatembea lakini kazikwa, ila mama amezikwa kabisa.
Ndio. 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 Siku nyingi. Siku nyingi. Ndio.
Lakini naona vikao, naona vikao, naona vikao, naona agenda ya mwaka huu ilikuwa ni mbaya.
Ndio. Ndio. Hata nyumbani kwetu hakuna amani. Hakuna amani nyumbani kwao. Yeye mwenyewe kaacha nyumba yake anakaa kwa mamake sasa hivi. Hatamani hata kwenda kwao.
Nisikilize, agenda mliokuwa mmeweka, agenda ya mwaka huu kwenye maisha yake ilikuwa ni mbaya, ilikuwa ni mbaya,
Ndio. Kulikuwa kuna msiba kwao.
ilikuwa ni mbaya, ilikuwa ni mbaya.
Alitakiwa yule mama afe, afe tu, afe.
Sikiliza, na ameenda kwenye maombi mengi
Ni ai, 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 ai. Mpaka juzi tumetaka aende kwa mganga.
mengi sana.
Wewe tu amshukuru yule dada aliyempa namba, amshukuru sana. Lakini tulikuwa kapeleka kwa waganga tukammalize.
Alafu nyinyi mmekuwa mnawacheza chezea watumishi bila sababu yoyote,
Sema. Ni kweli watumishi wote ameenda, lakini hakuna.
mnawachezea chezea watumishi tu. Ila leo kwangu mimi si amnijui, mnanijua na mimi nawajua.
Hapana. Tumezika vitu sana pale nyumbani.
Ngoja, mimi mnanijua, mimi nawajua nyinyi, ila nyinyi hamnijui mimi. Mnakubaliana na hilo? Mnakubaliana na hilo? Mimi nawajua nyinyi, lakini nyinyi hamnijui. Nawasemesha nyinyi, nawasemesha ninyi, amuongei eh?
Tuache.
Eh?
Tuache.
Niwaachia, sisi tumeshauingia, na tukiuingia 2024 tunatabiri juu ya huo mwaka, tunatabiri mambo mema, tunatabiri mafanikio 2024.
Amina.
Tunauombea kuanzia mwezi wa kwanza, tunauombea mpaka mwezi Disemba, tunauombea. Kataa roho ya mauti, kataa magonjwa, kataa mashambulizi, kataa roho ya mapooza, kuto kufanikiwa, roho yoyote ile unaikataa kwa jina la Yesu.
Amina. Yes. Amina. Amen. Amina.
Vifo vya ghafla unakataa, magonjwa unakataa, uchawi unakataa, ushirikina unakataa.
Amen. Amina. Amina.
Kaanani yako iwe ya baraka, kaanani yako iwe ya mafanikio, kaanani yako iwe ya miujiza.
Amen. Amen.
Musa aliiona, lakini safari yake iliishia njiani. Na tabiri juu ya maisha yako, safari yako haitaishia njiani, safari yako itakamilika.
Amen. Amina.
Ni lazima ufike kwa jina la Yesu. Hata kama walikuchelewesha 2024, hawawezi kuzuia hatima yako, haitazuiliwa. Sema amen.
Amina.
Sema amen. Kwa hiyo wakati tunafanya maombi lazima uelewe. Omba maanisha. Sema amen. Omba alafu fanyaje?
Maanisha.
Omba umaanishe. Mwambie mwenzako nitaomba kwa kumaanisha.
Nitaomba kwa kumaanisha.
Nataka tufanye maombi. Hii inaenda saa 8 kamili. Fanya maombi mpaka pale na robo na kubariki unaishia. Sema amina. Sema amen. Maombi yetu kidogo leo yatakuwa ya tofauti kidogo, lakini ni maombi ya
Ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Nataka sauti. Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Mchana wa leo.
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 Ninaomba unirehemu.
Naomba unirehemu.
Ninaomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Ninaomba unitakase.
Naomba unitakase.
Kwa damu ya Yesu.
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 Naomba rehema kwa ajili ya mwaka 2023, mwaka ambao nimeumaliza, ninaelekea 2024 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba rehema. Kwa ajili ya mwaka 2023, ambao nimeumaliza, ninaelekea 2024 kwa jina la Yesu, kwa jina la
Ninaomba rehema Bwana, ninaomba toba kwa ajili ya huu mwaka niliyoumaliza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaita damu ya Yesu juu ya mwaka 2023, mwaka ambao nimeumaliza. Naomba rehema kwa ajili ya huu mwaka. Ni kweli kabisa, nimelia sana, nimeteseka sana, nimepitishwa sana kwenye wakati mgumu, nimekata tamaa, nimerudi nyuma, nimekufuru. Baba nisamehe, Baba nisamehe, Baba nisamehe. Nimekuwa na majeraha, nimekuwa na maumivu. Mwaka 2023 ulikuwa ni mwaka wenye maumivu, wenye maswali, wenye changamoto kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, ninaomba unirehemu pale mahali nilifikiri kwenda kwa waganga wa kienyeji ikashindikana, pale ambapo nilitambika mizimu. Bwana Yesu, naomba rehema kwa ajili ya huu mwaka ninaoumaliza, ninaomba unisamehe. Ni kweli kabisa, naomba rehema zako, naomba rehema zako, naomba unisamehe. Nimewasengenya wengine, nimewasema vibaya, nimetamka mambo mabaya kwenye maisha yangu juu ya huu mwaka. Naomba rehema zako, naomba rehema zako, naomba rehema zako juu ya sadaka zilizotolewa na waganga wa kienyeji na wachawi na hatima yangu mwaka 2023. Naomba rehema zako zinifunike Bwana, zinifunike Bwana, kila uovu, kila uovu uliofanyika 2023 nisiende nao 2024. Bwana Yesu, kila sadaka iliyotolewa ya kunizuia 2023 haitanizuia 2024. Bwana Yesu, kila maneno yaliyotamkwa 2023 wakasema sitafanikiwa kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye huduma. Bwana Yesu, yale maneno walitamka 2023 yasisimame, yasisimame 2024. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu ndani ya mwaka, ndani ya mwaka 2024. Mchana wa leo, mchana wa leo ninauendea mwaka 2024. Mchana wa leo ninauendea mwaka 2024. Ninauendea, ninauendea, ninauona 2024 ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kutofautishwa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, 2024 ni mwaka wa mafanikio. Nitafanikiwa, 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 nitatofautishwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulimwambia Musa, utauona ili utavuka. Bwana Yesu, mchana wa leo ninapata neema ya kuona 2024. Ninapata neema ya kuona 2024. Mimi na familia yangu, mimi na familia yangu.
Yesu, ninakushukuru kwa kuniingiza mwaka 2024 na watoto wangu na mali zangu na uchumi wangu na biashara zangu na kazi zangu 2024 mtazamo wangu ukabadilike, maombi yangu yakabadilike, muonekano wangu ukabadilike kwa damu ya Yesu, mahitaji yangu yakajibiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuniingiza mwaka 2024 na watoto wangu na mali zangu na uchumi wangu biashara zangu na kazi zangu 2024, mtazamo wangu ukabadilike, maombi yangu yakabadilike, muonekano wangu ukabadilike, kwa damu ya Yesu, mahitaji yangu yakajibiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Chochote kile kilisimama kama kizuizi 2023, kizuizi kimeondolewa, maana nimeuanza mwaka mwingine.
Chochote kile kilisimama kama kizuizi kimeondolewa, maana nimeuanza mwaka mwingine.
Tarehe ya leo na siku ya leo, kwa jina la Yesu nimeuanza mwaka mwingine, mwaka mwingine, mwaka mwingine, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tarehe ya leo siku ya leo, kwa jina la Yesu, nimeuanza mwaka mwingine, mwaka mwingine, mwaka mwingine, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maombi yangu yatabadilika, muonekano wangu utabadilika.
Maombi yangu yatabadilika, muonekano wangu utabadilika.
Ni mwaka wa kuiona Kaanani yangu kwenye kila eneo la maisha yangu.
Ni mwaka wa kuiona Kanaani yangu kila eneo maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, nipe neema, nipe nguvu ya kuendelea kufanikiwa na kusonga mbele.
Ee Bwana Yesu, nipe neema, nipe nguvu kuendelea kufanikiwa kusonga
2024 ukawe ni mwaka wa baraka.
ukawe ni mwaka wa baraka.
Sema kila madhabahu iliyosimama, iliyotamani nisiuone mwaka 2024, wachawi waliopanga mikakati wakasema nitauona lakini sitavuka kwenye kiuchumi, kwenye huduma, kwenye maeneo mengi, nitauona mwaka na sitavuka.
Kila madhabahu iliyosimama, iliyotamani nisiuone mwaka 2024, wachawi waliopanga mikakati nitauona, sitavuka kwenye uchumi,
Ninatangazia wachawi, ninatangaza kuzimu, leo nimeuona, leo nimeuvuka, na malango yangu kuanzia sasa yako wazi. Malango yangu ya 2024 yako wazi, hayatafungwa na mizimu wala na wachawi. Ninayanyunyuzia damu ya Yesu Kristo, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuniletea utajiri wa mataifa. 2024 ni mwaka wangu wa mafanikio. Roho Mtakatifu, ninakushukuru, nimeuanza mwaka leo katika ulimwengu wa roho, nimeingia 2024, 2024 katika ulimwengu wa roho, nimeuanza mwaka leo. Lazima nifanikiwe, lazima nifanikiwe. Ninatabiri juu ya mwaka wangu, juu ya mwaka wangu, kihuduma, kiuchumi, kimahusiano, kibiashara, kila eneo nikafanikiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu.